Au karibu katika mfululizo wa masomo mazuri ya uongozi katika kanisa mahalia. Huu ni mtazamo wa uongozi katika muktadha wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii ni Hubiri Channel na mimi ni mchungaji George Baraka. Leo tunaenda kuangazia somo zuri ambalo linajengwa kutoka katika kanuni ya kanisa toleo la 20 sahihisho la mwaka 2022 ni ukurasa wa 99 mpaka ukurasa wa 104. Una kitu fulani ambacho kinahusiana sana na somo la leo, au mwongozo wa mzee, ukianzia ukurasa wa 101 mpaka ukurasa wa 235. Mada hii imeelezewa kwa kina. Ukweli ni kwamba shughuli zote katika kanisa mahalia zimewekwa chini ya usimamizi wa mchungaji, lakini uhalisia ni kwamba mchungaji hawezi kuwepo katika kanisa mahalia wakati wote. Ukizingatia ukweli kwamba anaweza kuwa anasimamia kanisa zaidi ya moja, na hivyo upatikanaji, upangiliaji kwa huduma unaweza usimfanye kila wakati wa Sabato akapatikana katika kanisa ambalo analisimamia au makanisa ambayo anayasimamia. Sasa kwa ukweli huu ndio maana basi mzee wa kanisa anakuwepo kama msaidizi wa mchungaji. Okay. Anakuwepo kama msaidizi wa mchungaji. Tuliangalia katika somo lililopita kwamba wachungaji wako ambao wamepewa leseni na wale ambao wamewekewa mikono katika kufanya huduma za kichungaji. Tuliona mchungaji ambaye hajawekewa mikono, sikuzungumza katika kipengele fulani ambacho kinatolewa ushauri katika mwongozo wa kanisa kwamba ikiwa kanisa litakuwa na mchungaji ambaye hajawekewa mikono, basi linashauriwa kumchagua yule mchungaji kuwa mmoja wa wazee wa kanisa ili awekewe mikono ya wazee wa kanisa itakayomsaidia kuendesha huduma za takatifu kama meza ya Bwana, huduma za kupaka mafuta wagonjwa na huduma nyingine ambazo zinaendeshwa na wazee wa kanisa. Kwa hiyo ikitokea mazingira ambayo mchungaji anaelea katika makanisa au mtaa ni mwenye leseni, basi ni vizuri kuzingatia takwa hilo zuri la kimwongozo ili kumsaidia kumwezesha mchungaji kufanya huduma zake katika kanisa mahalia. Lakini ikiwa mchungaji atakuwa amewekewa mikono, basi yeye hana mipaka katika utendaji wake kama ambavyo mwongozo unaeleza. Haijalishi wakati fulani kwamba sasa wazee wa kanisa wanagundua wanalelewa na mchungaji ambaye hajawekewa mikono, sasa wakataka kupunguza viwango vya heshima au kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Hapana. Katika sura ya 3 ukurasa wa 59 wa mwongozo wa mzee unaeleza vizuri kabisa kwamba mzee atamheshimu mchungaji, sio tu kwamba hajawekewa mikono, lakini hata awe ana umri mdogo. Mchungaji ni mchungaji tu, hata awe ana umri mdogo kuliko mzee wa kanisa fulani pale, au anaonekana hana mafanikio ya kimaisha kama mzee fulani. No, bado mwongozo unaeleza juu ya heshima kwa viongozi. Baada ya kusema maneno ya utangulizi ambayo ni ya msingi sana, tuangalie mambo sasa ambayo mzee wa kanisa anapaswa kujifunza ili kumsaidia kufanya huduma yake kwa yenye mafanikio katika kanisa mahalia. Jambo la kwanza, mzee wa kanisa anatakiwa atambue kwamba yeye ni mtawala, msimamizi wa mwongozo wa kanisa, msimamizi wa utaratibu wa kanisa katika shughuli zake mbalimbali. Yeye ni mtawala. Okay? Na Yesu alisema kwamba mtu anayetaka kuwa kiongozi awe mtumishi wa wote. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mzee wa kanisa hawezi kukikimbia. Tuliangalia aina za viongozi kwenye masomo yaliyotangulia. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia hiyo. Iko kwenye somo la pili ambalo tayari tuliiona katika mfululizo wa masomo yetu haya. Kwa hiyo hiki kipengele cha utawala, na hata somo lililopita nilielezea kwamba kuna atakayeweza kusimamia shughuli za kiutawala kama mchungaji hayupo, mzee wa kanisa hayupo. Maana viongozi wengine hawajawa wamewekwa wakiwa wana nguvu za kiutawala za kanisa mahalia. Lakini pia jukumu jingine la la kiongozi la mzee wa kanisa ni kutunza waumini wapya, utunzaji wa waumini wapya. Kiongozi mzee wa kanisa atasimamia. In fact wanakuwa ni walimu katika darasa la ubatizo, ni walimu pia katika darasa la furaha. Japokuwa mwongozo wa kufundisha darasa la furaha la ubatizo sio kwamba lazima mzee wa kanisa afundishe. Madarasa hayo yanaweza akafundishwa pia hata na watu ambao wanafahamu imani za msingi za kanisa, mafundisho makuu ya kanisa, wale wenye roho za umishonari wanaweza kupewa madarasa ya kufundisha, lakini wazee wa kanisa wanasimamia ili kupima viwango vya ufahamu na kuweza kuweka mchakato mzuri wa taratibu za kuzingatia wakati mtu anaenda kwenye ubatizo. Kwa hiyo malezi ya washiriki wapya yako chini ya wazee wa kanisa. Unapaswa kuweka program zinazowaingiza kazini, waende wakaulizwe maswali huko magumu, wanapotafuta majibu, wakati huo huo pia ndio wanakuwa kiroho. Okay? Jambo la tatu ni kuhubiri na kutembelea washiriki. Mzee wa kanisa, jukumu la kuhubiri ni la kwako. Panga na kuandaa orodha ya wahubiri. Wewe mwenyewe pia hubiri. Tembelea waumini. Na katika kutembelea unaweza kuweka makundi. Kuna special visitation na planned visitation. Special visitation ni ile ambayo unakuta mtu amefiwa, okay, mtu ni mgonjwa, okay, mtu amepata mtoto kajifungua, hizo special. Kuna issue maalum ambayo inakufanya mtembelee mtu. Na zile ambazo ni za kupanga ambazo unapanga katika mwaka kwamba utatembelea mara mbili, matembezi maalum kwa ajili ya kubariki watu wa Mungu. Unaweza kupanga kipindi ambacho watu wanataka kwenda kupanda mbegu zao shambani, unawatembelea nyumbani, unasema tutawatembelea nyumbani kubariki mbegu ambazo tutazipeleka shambani. Hizo ni planned visitation. Lakini pia jukumu jingine la msingi sana ambalo liko katika ujumla wa utekelezaji wa majukumu ya mzee wa kanisa ni kusimamia viwango vya nidhamu. Viwango vya nidhamu. Katika kitabu cha Hesabu sura 25 6-7 tunaona pale Waisraeli wakiwa Shitimu, wanawake wa Kimoabu walikuja wakawa wakicheza ngoma na Waisraeli walialikwa katika sherehe za Wamoabu, wakajikuta wanaanza kupenda wanawake, wakajiingiza kwenye zinaa, wakamwacha Mungu. Na hapa kuna kisa cha kijana mmoja ambaye alikuwa kutoka katika familia za watu wenye heshima kubwa katika Israeli ya kale, akachukua mwanamke akapita naye. Sasa kwa nini nimekumbuka hii aya? Ni kwa sababu Musa aliona, lakini pia Biblia inasema alipita huyu mtu mbele ya macho ya Musa na alipita huyu mbele ya macho ya mkutano. Hakuna yote aliyefanya chochote. Na huyu bwana akaingia naye kwenye hema yule mwanamke akiwa anaenda kumfanyia experiment. Sasa mtu mmoja aliyeitwa Phineas akachukua fumo la upanga akawakuta pale wakiwa wanazini, akawachoma. Alichoma mwanaume na ule upanga ukaenda mpaka kwa mwanamke wakafa. Marehemu alikufa kifo cha hovyo kweli, unakufa huna nguo. Sasa kitendo cha sio kwamba wazee wa kanisa waue watu, maana usije tukaelewa vibaya. Ni kusimamia nidhamu ya kanisa, usafi wa maisha katika mwenendo. Watu wasichukulie kanisa kama ni sehemu ya danguro au vitu tu vya ovyo ovyo visivyo na utaratibu kufanyika. Simamia mziki wa Kikristo katika ibada, simamia mafundisho ili watu wamfahamu Yesu, wasije wakaja kanisani na nguo za ovyo. Unakuta mabinti hawajui kichwa kwenye ibada, wanasahau kusoma jinsi maserafi wanavyo abudu mbele za Mungu, wakijifunika mbawa usoni, wakiruka, wakijifunika miguu. Wao wanakuja na sketi fupi, anakaa hivi namna hii, kasketi, mhubiri hata akihubiri basi unamulikwa tochi tu. Unashangaa hapo unaanza kuhubiri unapoteza mafungo ya Biblia. Mathayo sura ya 6 au zamani sio Mathayo, ni Yohana, Yakobo. Unaona mtu anaanza kutafuta Yakobo, Yohana, Mathayo, kumbe amekutana na mtu ambaye bado anaendelea kujifunza habari za Yesu na hafai vizuri katika kujisitiri. Kwa hiyo wazee wa kanisa kusimamia usafi wa viwango vya nidhamu ni kitu cha msingi sana. Jambo la tano ni kusimamia urejeshwaji. Kuna watu ambao wamerudi nyuma wenzetu, basi mzee wa kanisa unasimamia urejeshwaji, unawatembelea bila Biblia wala mafungu, maana usije ukawatembelea unaanza kuambia nguruwe amearudia matapishi mara si no, ni kuwaombea na kuwatia moyo. Jambo la sita ni ushauri kwa watu wanaopitia magumu, counseling. Na hii inatakiwa mzee wa kanisa ajifunze mbinu, jifunze kusikiliza, okay?
Nilisema katika masomo yaliyopita kwamba tuna masikio mawili na mdomo mmoja. Kwa hiyo ongea mara chache kuliko unavyosikia mara nyingi. Jifunze active listening skills. Okay. Na hapa kuna kanuni fulani. Unapomsikiliza mtu, sikiliza kwa lengo la kutatua matatizo yake. Okay? Unapomsikiliza jiulize tatizo ni nini? Surface. Okay? Ukisha surface tatizo ni nini? Diagnose sasa. Surfacing unaifanya kwa kusikiliza. Okay? Una diagnose, okay, tatizo ni nini? Umemsikiliza, umejua tatizo ni nini? Empower. Unampatia uwezo sasa wa kushinda ile jaribu lake, na ni uwezo wa kumsaidia kuona ndani yake mwenyewe. Usimpatie maamuzi wewe. Msaidie yeye mwenyewe kufanya maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo ukiona pia jambo hili ni gumu, kuna mambo mengine sio ya mashauri. Kwa mfano mtu amebakwa au ni tatizo ambalo linaweza lisiwe la kulisikiliza tu hivi, basi sio jambo la kuliacha tu hivi. Lakini pia waweke watu katika vikundi vidogo vidogo, small groups, katika familia na kanisa. Simamia ibada, simamia huduma maalum. Na kwenye huduma maalum tunapohitimisha somo letu la leo, kuna huduma nyingi ambazo mzee wa kanisa anapaswa kuziangalia, ikiwepo saidia kwenye maandalizi ya ubatizo, okay, simamia ikiwa kuna huduma za ndoa, kubariki watoto, ni huduma ambayo pia hata mzee wa kanisa anafanya. Ina haja ya kusubiri mpaka makambi no, huduma unazopaswa kuzifanya. Maandalizi ya ubatizo, sio kwamba ukabatize, lakini maandalizi. Unaweza kukuta unaenda mahali fulani hata sehemu ya kubadilisha nguo hamna. Kuna wakati fulani nilienda kwenye ubatizo, nilienda kubatiza mahali fulani nikapelekwa mtoni. Sasa pale nikafika naanza kutafuta mahali pa kubadilisha nguo hamna, naoneshwa kwenye migomba pale. Sema nenda pale pasta ukabadilishe nguo. Nilipata shida sana kwenda kubadilisha nguo na nilisahau vazi langu la kubatizia. Kwa hiyo nikajikuta naanza naangalia kushoto kulia na nikasema ngoja nisibadilishe. Nikaenda kubatizia nguo nilizokuwa nazo. Baada ya kuloa nikajikuta sasa nafanyaje hapa? Nikabadilishe nguo. Nikatembea na nguo nimeloa mpaka nikaenda kubadilishia mahali ambapo tulikuwa tunafanya mkutano wa Injili. Mzee wa kanisa hakikisha hayo mambo. Na siku nyingine tulikuwa tunafanya huduma ya kutenga kundi kwa kanisa. Tukafanya utafiti mahali fulani wa sehemu ya kubatizia. Nikamwambia mzee, nenda kaangalie ile eneo kama liko sawa, maana baada ya ibada tunaenda kwa ubatizo. Mzee aliporudi akaniambia, mchungaji, pale kwenye kubatizia hapa hapo. Sasa hapa hapo namna gani? Ikabidi kuacha ibada pale, nilikuwa mwenyekiti, ibada inaendelea, nikamwambia mzee wa kanisa, nilipoenda kwenye kuangalia sehemu ya ubatizo nikakuta mahali pale kweli makatapila yalikuwa yanachota mchanga na yameharibu, yamevuruga maji hapo mtoni, lakini kuna sehemu nzuri iko mbele yake pale. Nikarudi nikamwambia kuna sehemu ya kubatiza iko pale mbele, ukwenda. Sasa tulienda pale sehemu tuliyopanga na tumeona imevurugika. No, mzee wa kanisa, fanya maandalizi hayo ya kabla ili kuondoa changamoto zinazoweza kujitokeza. Baada ya kuzingatia hayo, yatasaidia sana kwenye uzinduzi wa kanisa, kubariki watoto kama nilivyosema, uwekaji wakfu wa nyumba, kubariki biashara. Okay. Hayo ni majukumu yote ambayo mzee wa kanisa anapaswa kusimamia kama huduma. Mungu akubariki sana. Asante kwa session hii. Usisahau kusubscribe na kushare. Karibu kwenye somo lijalo.